Minutes away. I've had very disgusting and very annoying comments about tribes. I've warned here severally, people should not joke with tribes. The joke of tribes started in Bukavu like a joke. It has ended into a war. The joke of tribes started like a joke in Rwanda. It ended into 1 million Tutsis dying for nothing because of a tongue. And so, the fact of the matter is, you cannot stand here and threaten another tribe because some of us have the number and know the statistics how they are. If you want to call yourself that you are a member of the Luo and the mountain is bad, well, breaking news is you have never beaten them in the ballot since 1963. You are not about to beat them anytime. It is the numbers that speak in an election, not bravado, not chest thumping, not bad manners. It is numbers that speak. Those who have numbers have the right to vote the way they want. Because when your son went to Mlima, he did not give them an agenda. The people of Mlima wanted to hear the lies that William Ruto was telling them. You went there and told them about things that don't make sense. They also listen. You don't tell people of Mlima about 6,000, giving them 6,000 for free. They are business people. They would like to know how you will take them from one business to the other. You have to have an agenda for them. You don't expect to go there with zero agenda. And then when you fail, you start blaming people. We have taken this son. We have taken this son of yours to a local exam 5 times, and he has failed that exam. You don't blame Mlima people. We have seen that the local exams are so difficult for him. We said, okay, let's take you to an international exam. At the international exam, he failed. Then you're coming here again to blame Murima. Murima were voting in Ethiopia. Let's stop being tribal. Let's stop being tribal. It comes to a time when we must audit ourselves. And let me give you another breaking news. Because every time you fail, you refuse to do something called postmortem. The current Ghanaian president is called John Mahama. Go and ask him what he did when he failed in his election last time. Go and ask Felix Tshisekedi what he did when he failed in the elections last time. Raila's best friend is the president of Malawi today. They have done businesses together, gas business. He failed 5 times. He won the 6th time. Why? Because he did postmortems of what went wrong in the previous election. Yes. You never do a postmortem. Kazi yenu ni kuja hapa kublame Mlima. Mlima have nothing to do with your failure. Nyinyi mmeshindwa kuchunga kura all the years. Don't blame other people. William Ruto coming from nowhere, the first time he's coming for the presidency, alichunga kura yake akaingia. How comes 5 times tunashindwa kuchunga kura sisi? How 5 times sisi tunashindwa kuchunga kura, then we'll blame other people. We have to be very careful, and I want to tell you one thing. In the last election, the late Chebukati, his soul rest in peace, said this, that 8 million people did not vote. And those 8 million were youth. You must be very afraid if you are a William Ruto supporter. 8 million people, youth, did not vote because they did not have confidence in Raila and they did not have confidence in Ruto. What has Ruto and Raila done that will change these 8 million people into their supporters? 8 million people will take you home before we say anything. If this 8 million vote and vote against Ruto is home, before you even add the Murima that you hate, Murima can stay in the house. But these 8 million who never voted last time will take William Ruto home. You're telling us which formula. That is the formula. Simple as
Going to hang us. So that we avoid being hanged by this man. Na alikuwa anamaanisha Ruto. We must tame him and make sure that he doesn't become the president. Wakati tulikuwa tunaenda kura, Amason Kingi alikuwa wapi?
Kwa Ruto.
Alfred Mutua alisema huyu mtu alisalimia na mkono mpaka nikasikia kama nani huyu mtu. Alfred Mutua tukienda kura alikuwa wapi? Wetangula na Mudavadi hakuna mtu alikuwa anajua watakuja upande wa Ruto.
Baba mwenyewe.
Kwa hivyo Kivutha Kibwana alisema Ruto is a last mile politician. Don't joke with the incumbency.
Even baba.
Wakati BBI ilikuja, it was very unpopular. Kwanza hapa Mount Kenya tulijua haitapita. Tulijua BBI haiwezi pitishwa na MCA Mount Kenya because it was very unpopular. Lakini ile kitu Raila Amolo Odinga aliita Super Tuesday wakati ilifika, county after county, county after county ilipitisha BBI because of what? Money and the incumbency of the president. When the president is in power, he has the power of the incumbency.
He has the power of the system of NIS. Mnaweza jipanga vile mnajipanga, lakini siku ile mtachaguana mseme huyu ndio presidential candidate, huyu ndio running mate. Hapo sasa ndio utaanza kuona the real character of William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. So in short, for now you can talk big. How William Ruto is going to be a five-term president is going to make history as a five-term president.
Five term how?
But now, the formula you are going to use to make him a five-term president, where is the formula?
Five terms how? Five terms.
5-year term. What?
One term.
Where? One-term president.
Not five terms.
5-year term. The formula you are going to use to make him a one-term president, where is that formula?
We are the ones who have it. It's not with you.
Even you are seated here in Jeevanjee. Even me, I'm in Jeevanjee. I don't know the plans of Ruto. Even you in Jeevanjee, you don't know the plans of the opposition. Saa hii mnaona kama ni rahisi, lakini ukiuliza Martha Karua, ukiuliza Kalonzo, ukiuliza Matiang'i, everybody will tell you that it's not going to be an easy task.
Can you please take your time, Mr. Chair, because
Oh, so I want to say this.
We cannot talk 20 minutes.
The last, I want to leave you with the saying of a Machiavelli. When he advised the prince, Machiavelli said, while you must have the energy of the lion to face your enemy, you must also have the brains of a fox to know where the traps are. So if you don't possess the two qualities, the strength of a lion and the mind of a fox to know where the traps are, defeating Ruto will be an uphill task. And tutakuwa hapa after the election. We have been here and we will be here again. Thank you.
Basi uko sawa.
Asante sana Mr. Speaker. Wewe mwenye anataka kusikizwa wakiongea, hata mimi anisikize. Mimi nimesikiza watu wengi sana wakiongea hapa, lakini vile nasikia wote wakiongea, wote ni mafailure. Kuna watu wa Ruto hapa na watu wa Raila hapa. Zilikuwa timu mbili, ilikuwa ni Azimio na Kenya Kwanza, na ndio wanapigana saa hii. Sisi tulikuwa kwa Wajackoyah, tukawaitia, tukawaambia pahali pesa itatoka, mkasema ni bangi. Mlisema ni bangi, mkaambiwa bottom up, sijui pesa mfukoni, sijui nini, baba care. Kuko na kitu mlipata? Sasa ile kitu iko ni sasa mnaulizana mtaenda wapi? Pahali mtaenda ni pahali mlichaguana. Kama ulichagua Raila uende kwa Raila, kama ulichagua Ruto uende kwa Ruto. Kwa sababu sisi tukituambia tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Sasa kuko na watu hapa, mtu mwingine hapa nisikia hapa akiongea ati heri Ruto arudi kwa kiti kuliko Mkikuyu akalie kiti. Kwani kuna Mjaluo ananunua unga 50, ule Mkikuyu akinunua 100?
Hakuna.
Mbona wakati wa kura mfikirie?
Wewe ni mmoja kwa sababu ulikuwa unachagua baba care. Ile kitu iko ni taimu ya kujiuliza maswali ndio hii sasa.
Wakati wa kura mfikiriange.
Unaoa bibi anakuwa malaya. Huwezi sema ati bibi atageuka. Ile kitu iko ni ufukuze na utake time ya kutafuta bibi mwingine.
Tuweke Wamunyoro.
Unasema ati sijui opposition haijajipanga. Unataka ijipange kwingine gani?
Tutoe Ruto tuweke Wamunyoro.
Ati ulete sijui hapo huyo mzee anasema ati tulete manifesto. Manifesto ya nini? Ile kitu iko hapa Kenya tu ni kuondoa Ruto kwa kiti. Na ndio nasikia wakisema hakuna kitu kingine. Kwa sababu pesa mnatoa ya tax inaenda wapi? Kila kitu unatoa, lakini ile kitu ndango return hakuna. Sasa ile kitu iko ni mwache kushinda hapa mkisema ati baba sijui nini. Baba hawezi kutupatia solution hii Kenya. Akona miaka sijui mimi nilimpa hapa around 1998 nilikuwa hapa kwa hii uwanja. Alikuwa anakuja hapa wakiwa na kina Orengo Nani anatuambia ndiye kiongozi ataokoa Kenya? Mpaka saa hii hajaiokoa. Anazunguka hivi kidogo, anapitia mlango ya nyuma, anapewa chake. Saa hii nimesikia ameitwa Mombasa, amepewa pesa. Unapewa pesa kuja kuokoe? Hapa watu wanatoka Kibera mguu mpaka Tao. Atakusaidia na nini?
You are very right.
Gachagua ako huko, nasikia ni multibillionaire. Anaita kwako watu pesa, anawapea pesa. Wewe unaita nani kwako? Umeita nani kwako wewe? Lakini hapa Kenya ni kulaumu Raila, unalaumu Ruto, unalaumu Gachagua. Lakini shida ni wewe. Unasema Sudi akuja hapa. Ako wapi? Huyu anasema Sudi akuja hapa. Ndio amuone nyuma apewe pesa kama Nuru Okanga. Na alimpea pesa ya kisiagi na akaiendea.
Msiguze Sudi, msiguze Sudi.
Eh? Atakuja hapa ampee pesa. Ndio nasema.
Mtu asiguze Sudi hapa.
Unataka akuja hapa ampee pesa.
Oscar Sudi ni engineer.
Hiyo ndio ile kitu mnataka.
Mtu asiguze Sudi hapa.
Shida ile mko nayo wa Kenya ni kitu kidogo.
Mguze kila pahali ya mwili yangu, lakini kwa Sudi msiguze.
Hii tu pesa kidogo mnapewa hapa Kenya. Utaona watu wakizunguka hapa, ukienda Itao imejaa mashimo. Lakini Sakaja nasikia nataka.